Wow.
Ni nani wewe unayetaka kumpa kitu roho inapenda? Eti Jordan. Au nimesikia vibaya?
Yaani huwezi amini mpenzi wangu Lazizi, mahabuba, kipenzi cha moyo wangu, wewe ndo tulizo la moyo wangu. Yes. Yaani ni jinsi gani mioyo yetu inadunda pamoja. Yaani ni jinsi gani pia hisia zetu zinaongea lugha moja. Huwezi amini mpenzi wangu. Yaani katika siku ambazo nimekumisi kupitiliza ni leo. Yaani nimekumisi sana Kina wangu. Yaani nimekumisi kupitiliza. Na ndio maana unakuta nimekaa hapa naongea peke yangu. Kwa sababu najua mpenzi wangu hamna kitu chochote kile ambacho amekifuata hapa zaidi ya kupata kitu roho inapenda.
Hapana Jordan. Kwa hiyo sasa hivi unanifanya mimi ni mtoto? Au unaniona mimi ni chizi sina akili? Umeanza kuniongopea siku hizi? Hivi ni uongo gani unaoniongopea? Ni uongo gani unaoniongopea? Wewe una mwanamke mwingine. Ndio, na mwanamke mwingine. Na ndio mwanamke ambaye unamwambia hayo maneno. Alafu unanidanganya mimi. Unaona mimi sina akili, sawa?
Naomba unisikilize.
Bwana, nikusikiliza kitu gani? Nikusikiliza kitu gani ambacho unataka kunidanganya hapa? Nimesikia kwa masikio yangu, sio kwamba nimefundishwa. Sasa sikiliza nikwambie, endelea na wewe mwanamke wako.
Kuna watu wanatamani kuwa single ili mradi tu watimize malengo. Kitu mapenzi kwao ni jakararo, mana yashawaumiza yashawaliza mpaka wamesema no kwenye maisha yao. Maisha, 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 hayo ndio maisha, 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 hayo ndio maisha.
Shikamoo dada.
Ingilia kati, e Mungu e Baba e.
Sasa sikia wewe. Umeliona lile tukio la jana? Naomba ibaki kuwa siri yangu mimi na wewe. Nikisikia kwa mtu mwingine yoyote, utaiona rangi halisi ya moyo wangu.
Nitamwambia Mungu wangu anitetee, atapita. Mimi najua one day, one day, matatizo one day, one day yatapita tu, yatapita tu. Mimi najua one day, one day, matatizo one day, one day yatapita tu, yatakwisha tu.
Nisikilize Keina. Hivi kosa langu mimi kukupenda, si ndio? Yaani Keina, mimi nimefanya makosa kukuonyesha kwamba nakupenda? Eh? Na ndio maana siku zote nasema kwamba mwanamke ukimpenda na akijua kama unampenda atakusumbua. Wataka kunisumbua? Yaani maana yake kwamba hisia zangu mimi nimefanya makosa kukupa wewe. Nimefanya makosa kuonyesha kama nakupenda, si ndio Keina? Eh? Sawa. Fanya vyovyote vile ambavyo unaona kwako ni sawa. Fanya. Nitabaki mimi nitalia na hisia zangu na nitaambia hisia zangu kama nimefanya makosa kumpenda Keina. Na sitokupenda tena. Nenda. Nenda.
Jay, please calm down. Mimi nakupenda sana na sihitaji kukupoteza, lakini nimekasirika kwa sababu ya wivu wangu tu. Isikufanye ukakasirika kiasi hicho. Nakuomba unisamehe.
Sawa. Najua unajua kwamba nakupenda na ndio maana unaamua kudeka sana. Lakini hata hivyo mpenzi wangu, Nimekumisi sana. Naomba tuende ndani basi.
Hata hivyo mimi nimekumisi sana zaidi yako. Basi naomba unibebe twende. Twende.
Haya.
Amenikamata, nimenasa kama ruba, akili sharata, misiwezi furukuta, yani na radha asali imepita, mikumuacha dunia mpaka kuisha. Oh, alif be te, tulianza haste haste, nao penzi limekolea, mwenzenu nimenogewa. Se jim he, hata zile rote rote, wallahi minapatiwa, na enjoy raha za dunia. Minapendwa, ananipenda, wallahi nampenda.
Utaniangusha bwana. Utaka hadi kuniangusha ujue.
Kwani hujacheza lede?
Sijacheza. Kwa hiyo
Yaani najisikia vibaya sana. Nilitamani nishinde na wewe siku nzima.
nisikilize baby. Unajua mimi najua nilikumisi sana. Hata muda ambao tulikuwepo hujatosha kabisa. Lakini inabidi uende nyumbani na uwahi kurudi kwa sababu sio kila siku mama mpaka kutafutie kwenye simu. Mwanangu uko wapi? Uko wapi? Hata kama hajui ulipo, lakini mama atajihisi vibaya. Anaona mwanangu sasa ameshakuwa muuni, anaenda sehemu anakaa mpaka usiku. Kwa hiyo nakuomba kwa sababu umekuja mapema na uwahi pia kurudi. Sawa mpenzi?
Lakini natumai haya yote yataisha. Tutakuja kuishi mimi na wewe kama mke na mume. Au unasemaje Mr. Jordan? Usikute mchezeaji wewe.
Jamani, kwani sikuwa mwanamke mzuri kama wewe?
Nakutania bwana.
Okay, bye.
Lakini siwezi kuondoka bila kisi yako.
Basi nikisi wewe. Bye.
Maisha, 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 maisha.
Hello babe.
Hello, mpenzi wangu Jordan. Naomba ujiandae kisaikolojia baby. Nakuja hapo sasa hivi.
We Dolini, unataka kuja saizi nyumbani? Dolini, naomba hebu acha masiara. Unataka kuja nyumbani saizi na bosi Kai akijua je? Usinitafutie matatizo kabisa na bosi wangu. Tumeelewana?
We Jordan, kwani haujui kama mume wangu amesafiri leo asubuhi?
Amesafiri kweli?
Ndio amesafiri kipenzi.
We, bosi Kai amesafiri? Wow. Naomba unisikilize sasa. Unajua nilikuwa sipo nyumbani, kuna sehemu nilikuwepo. Naomba niende nyumbani nikaandae mazingira vizuri. Unajua hata mimi mwenyewe huwezi kama nikumisi sana mpenzi wangu, nilikumisi vibaya mno. Yaani mpaka nikahisi kuna muda wote ni kama natetemeka jinsi gani kuna kumisi.
Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa. Basi wewe rudi nyumbani. Naomba leo ujiandae kipenzi changu. Yaani nataka leo tucheze dakika 120.
Yaani nisikilize vizuri. Kwa jinsi nilivyokuwa nimekumisi, kwa hiyo nitakamia mechi, nitahakikisha napiga mabao ya kishindo mpaka unatetema mpaka kuna siku zilai. Yeah. Yaani magoli ya kishindo.
Ona sasa, mpaka nimesahau pochi ndani. Sasa mbona hujanikumbusha na wewe?
Kuna watu wanatamani kuwa single, ili mradi tu watimize malengo.
Umeiona? Afuata wala sikuzania kabisa.
Unajua nini mpenzi wangu? Nilichokigundua kwamba hii yote ni ishara ya mimi kubaki hapa.
Unajua hata mimi mwenyewe sikuliona kabisa hilo, ujue nikajua kila kitu kiko sawa. Sawa basi, wahi nyumbani. Ah, si unajua tena. Msalimie mama.
Playboy utaniua hapo, hata kama ni playboy wa taifa kweli. Ngoja nijikoshe kwanza. Halo baby. Sasa mbona umenikatia simu sasa?
Oh na na na, maisha.
Hali sio hali, mambo sio shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha famili. Ingilia kati, e Mungu e Baba e, maana wewe ndo nguzo yangu. Oh Baba. Hata ndugu wanikatae, nianguke chini wasiniokote, nitamwambia Mungu wangu
Halo Zawadi. Umenishangaza maana tangu nilipoondoka umenisusa. Hadi wewe sijakuzoea kwa hivi.
Amna kaka, hatuja kususa, lakini nyumbani kuna shida.
Kuna shida gani tena?
Yaani Junior kazidiwa sana, analia kutwa nzima.
Sasa jamani, mimi siku nimeondoka mzima kabisa nimemwacha. Sasa Mama Junior kwani hayupo hapo?
Dada ametoka na anampigia simu yake hapatikani.
Sasa okay, basi nakutumia pesa hapo haraka iwezekanavyo mwashe hospitalini.
Lakini kaka saizi ni usiku na nawezaje kutoka mwenyewe peke yangu na mtoto?
Sikiliza Zawadi, huyo mtoto amezidiwa na wewe ndio mtu pekee wa kumuokoa. Sasa maisha yake yapo mikononi mwako. Fanya juu chini umpeleke hospitalini.
Sawa kaka.
ni muda tu, sitakwisha tu, huyo Baba namutegemea. Shujaa, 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 niwe, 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 nishindie. Haya maisha ni wewe. Hata ndugu wanikatae, nianguke chini wasiniokote, nitamwambia Mungu wangu anitete, yatapita. Hata kwa waganga wanilogeze, wachawi wajanicheze, nitamwambia
Karibu mwanangu.
Oh.
Maisha, maisha, maisha.
Asante sana mama. Shikamoo.
Marahaba. Pole na kazi.
Asante sana mama. Umeshindaje hapa nyumbani?
Mimi kama unavyoniona nimeshinda salama na saizi ndo naandaa cha mtume.
Wow, cha mtume.
Ndo mambo yako haya.
Ndo kitu ninachokipenda hiko.
Ndio.
Sasa mama, mwanao nimehangaika, nimepambana kutafuta riziki, nimefanikiwa kupata kidogo hiki. Naomba nikukabidhi mamangu ukipokee kwa baraka zote.
Asante mwanangu. Nakushukuru sana sana tena sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Hapa kidogo hiki ulichokitoa, Mwenyezi Mungu akakulipe mara 100 zaidi ya hapa.
Amen inshallah.
Na abariki kazi yako unaoifanya, jasho linalokudondoka na kipato kiwe kama mvua, yani hayana idadi matone ya mvua. Ndivyo kipato chako nataka kiwe hivyo. Mwenyezi Mungu atie mkono wake, afanye wepesi, ukabarikiwe mwanangu. Asante sana.
Kwanza niseme asante sana mama kwa baraka zako zote ulizonipatia. Lakini mimi mtoto wako kukuhudumia mama yangu ni wajibu wangu.
Natambua.
Kwa sababu pepo yangu mimi iko chini ya nyayo zako. Lazima nikufanyie wema mkubwa sana hapa duniani. Kwa hiyo haikuwa na haja sana ya kushukuru mamangu, kwa sababu unaona pesa yenyewe sio kwamba ni nyingi, ni ndogo tu.
Oh na na na, maisha.
Mwanangu, usiposhukuru hiki kidogo, hata kikubwa huwezi ukashukuru. Kwa sababu pamoja na kipato chako mwanangu ni kidogo, lakini umeweza kunikumbuka mimi mama yako. Kuna baadhi ya vijana wana uwezo, wana kazi nzuri, wana kipato kikubwa, lakini hawakumbuki familia zao, hawakumbuki wazazi wao. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia mtoto ambaye ana moyo wa kunijali mimi mama yake, pamoja na kipato chako kidogo, lakini unanikumbuka. Kila kile kidogo ulichokipata umekumbuka nimpelekee mama yangu naye maisha yaendelee. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Asante pia mama. Samani mama. Halo, vipi dadangu?
Huku sio kwema, mtoto ni mgonjwa sana, kazidiwa.
Lakini mimi hapo unapoishi wewe sipafahamu.
Nilikuwa nakuomba uje kunisaidia kumpeleka Junior hospitali.
Kwani hao mabosi zako hawapo hapo?
Wote wametoka. Kaka kasafiri leo asubuhi kikazi, na dada nampigia pia simu yake hapatikani.
Sawa, nakuja. Naomba nivumilie, nakuja hapo muda sio mrefu nitafika hapo. Mama, samani nimepata na dharura kidogo. Nakuja sasa hivi.
Haya, msalimie mkamwana eh. Bali leo ombi langu nilokuwa naliomba kila siku naona linakwenda kutimia sasa. Anakajificha ficha we. Sasa hivi mambo yako hadharani. Naona huyo alompigia simu atakuwa mkamwana wangu.
Maisha.
Hali sio hali,
Dada. Dada.
Abe.
Mtoto ameshalala sasa. Na kiwango cha joto la mwili wake kimeshuka na kipo sawa sawa. Ila kiukweli ule mtoto ni mtundu sana. Kwa sababu kabla ya kulala alikuwa hataki kabisa kukaa mbali na mimi. Hataki kuniachilia, muda wote yuko na mimi amenikumbatia tu. Kwa kuwa mtoto amesharudi kuwa sawa, mimi sasa ni muda wa kuelekea nyumbani.
Usiondoke bana Tasha, maana mimi nilikuwa nakuandalia chakula na ukiangalia saa hizi ni usiku, unaweza ukatoka ukakutana na watu wabaya wakakudhuru. Mimi nilikuwa naomba usiku wa leo ulale hapa, alafu kesho asubuhi ndo utaenda nyumbani.
Hapana. Hapana Zawadi. Mimi kulala hapa ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu mabosi zako wote hawapo. Halafu mimi nilale hapa? Hii itakuwa si heshima kwako. Na sio tu kwako, hata kwa majirani zako wote ambao wamekuzunguka hapa. Hebu jaribu kufikiri Zawadi. Hivi majirani zako hapa wote wanione mimi asubuhi natoka getini, hauoni kwamba atakudharau wewe? Na wataona kabisa kwamba wewe umechukua hiyo nafasi kwamba bosi zako hawapo, umeamua kuingiza mwanaume humu ndani. Hii haitakuwa nzuri kwako wala haitakuwa na heshima kwako. Kwa hiyo siwezi kulala hapa. Lakini pia usijali kuhusu mimi, nalindwa na Mungu, nitakuwa sawa na kutoka hapa mpaka nilipofika nyumbani. Sawa? Oh, nimekumbuka kitu. Unajua Zawadi, kiukweli mama yangu pale nyumbani ananisumbua sana. Anahitaji mimi niende nimtambulishe mchumba wangu.
Napendwa, ananipenda, wallahi
Oh na na na, maisha.
hali sio hali, mambo sio shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha famili. Ingilia kati, e Mungu e Baba